Naam, karibu katika simulizi inayoitwa More Than Pain, zaidi ya maumivu. Naitwa Leila Abduri. Ni binti niliyotokea kwenye familia ya kipato cha kawaida sana. Ni Mzanzibari. Nilibahatika kusoma mpaka kidato cha 4 tu. Sikufanikiwa kuendelea na elimu. Na baada ya kukaa nyumbani mwaka mzima bila kufanya chochote kile, ndipo nilipoomba wazazi wangu kutafuta kazi ili niweze kujikimu kwa mambo madogo madogo tu. Baba yangu aligoma katakata kabisa. Mzee wangu ni yule mtu ambaye aliyejua sana dini na kufuata msahafu unavyosema kwamba mwanamke haruhusiwi kufanya kazi. Kazi yake yeye ni kumhudumia mumewe tu na kuiangalia familia. Hata mama yangu alikuwa haruhusiwi kufanya kazi yoyote ile, hata kuuza maandazi hakuruhusiwa kabisa. Hali hiyo ilisababisha ugumu wa maisha nyumbani, maana familia nzima tulikuwa tunamtegemea baba. Yeye atafute ndo atuletee tule, yeye ndo atahudumia kila kitu. Kwa hiyo pesa ikawa haina mzunguko wote ule wa kufanya maendeleo mengine kutokana na kipato chake kuwa cha chini sana. Basi baada ya kumwambia baba kuhusu kazi, alikataa kabisa. Aliniambia kama nimechoka kukaa nyumbani basi nitafutie mwanaume wa kunioa na nikatengeneza maisha mimi na familia yangu. Sikutaka kuisikia wakati ule habari za kuweza kuolewa, na ndo kwanza nilikuwa nimetimiza miaka 18 tu. Nilijaribu kumsihi baba na kumwambia kuwa nitafanya kwa ajili ya familia, endapo nitapata kazi basi mshahara nitakuwa nampa yeye wa kuweza kufanya maendeleo ya pale nyumbani. Lakini baba aliendelea kunikazia tu, hakutaka kunielewa chochote kile. Aliniambia siwezi kumpangia kama dada zangu waliolewa na miaka 16, iweje mimi niseme bado mdogo wakati nishakuwa ni mtu mzima tayari. Nililia sana, lakini ilikuwa ni ngumu sana kunielewa kwa baba. Mama yetu hakuwa na kauli yoyote ile mbele ya baba. Yaani liwe zuri liwe baya, yeye hana la kusema kabisa. Basi nakumbuka nilianza kuomba watu wanitafutie kazi. Kuna rafiki yangu mmoja hivi wa kike, tulimaliza wote sekondari. Alikuwa anafanya kazi za hoteli kitengo cha usafi. Aliniambia kuwa kuna nafasi za kazi zimetoka, kunahitajika mabinti watano tu kwa ajili ya kuweza kufua. Nilimwomba niunganishe naye na kweli nilipata kazi kiurahisi kabisa. Issue ilikuwa ni kumweleza mzee. Yaani sikuelewa nitamwelezaje baba. Nakumbuka siku niliyopata kazi nilirudi nyumbani nikiwa mwingi wa furaha. Nilimweleza mama, hata yeye pia alikuwa na furaha, ila kibembe ni mzee. Nilimwomba mama tuifanye siri tusimwambie baba. Kwa kuwa kazini tulikuwa tunaingia saa 2 hivi na kutoka ni saa 10 jioni. Na baba yeye akitoka asubuhi saa 12 kurudi kwake ni usiku kuanzia saa 2. Basi tulikubaliana na mama tuifanye siri. Na baada ya kupokea mshahara ndio tumwambie baba, maana akiona hela huenda itakuwa ni rahisi sana kuniruhusu mimi kuendelea na kazi. Basi sasa rasmi nilianza kazi. Nilifanya kwa juhudi zote, japo kazi ya kufua inahitaji moyo sana. Yaani kuna wageni wengine sio wastaarabu kabisa. Wanabwaga mpaka miuchafu yao kwenye mashuka, yani acheni tu. Umaskini ni utumwa jamani. Haya bwana. Lakini nilipambana kufanya kazi kwa juhudi ili kuifanya familia yangu kiuchumi inuke walau hata kidogo. Baada ya mwezi mmoja tangu nianze kazi hapo hotelini, nilipokea mshahara wangu 200,000 kamili. Basi tulishauriana na mama tumpe baba 150,000, 50,000 niichukue mie. Lakini sikutaka kumwacha mama mikono mitupu. Ile 50,000 nilimpa yeye, mimi nikabaki mikono mitupu kabisa. Usiku baada ya baba kurudi, nilimwomba kuzungumza naye. Baba yangu, kwanza nitangulize msamaha. Nisamehe baba yangu, nimekiuka amri zako. Umefanyaje mwanangu Leila? Baba aliniuliza kwa upole sana. Ni kweli mzee wangu ni mpole, lakini hana mambo mengi nikienda sawa naye. Nilitoa ile hela 150,000 Kwenye mfuko wangu wa dela nilikuwa nimevaa, nimepiga magoti mbele ya baba na kuinamisha kichwa changu chini kwa adabu, huku nikiwa nimemnyoshea baba zile pesa. Baba, hizi pesa ninakupa wewe ni mshahara wangu wa mwezi mzima. Nilikuficha baba, ila kiukweli ninafanya kazi. Naomba baba yangu uzipokee tafadhali. Hata kama sasa hivi hatuna shida, ila tuweke akiba kwa kesho yetu. Baba, nakuahidi sitokuangusha. Najua unahisi binti yako nitaharibikiwa, ila nakuahidi baba, nitajitunza baba yangu, sitokuletea aibu yoyote ile. Niliongea hayo huku nikiwa nalia Leila mimi. Baba alinitazama kwa muda mrefu bila kupokea zile pesa, na mimi niendelea kumsihi azipokee tu. Basi taratibu alinyanyua mikono yake na kuzipokea. Aliniambia niinuke pale chini na nikae kwenye kochi. Nami bila hiana niliinuka na kukaa kwenye kochi. Niliona akihesabu zile pesa, na baada ya kumaliza kuzihesabu alichambua noti kadhaa akanikabidhi nichukue. Nilikataa, ila alinilazimisha na nikazichukua. Hiyo 50,000 utaitumia mwenyewe. Ni kweli nilimpa zile pesa, ila roho ilikuwa inauma sana, kwa sababu ninampa ili aniruhusu kufanya kazi na mimi sipati faida yoyote ile. Yaani kama vile nilikuwa ni muongo tu, na wala sio kwamba nilimpa kwa mapenzi yangu. Asante baba yangu kwa kunielewa. Nilimshukuru maana sikuamini kama angeweza kukubali kirahisi hivyo. Ila pesa ina nguvu sana kama mjuavyo, eh? Sawa. Ila sharti langu ni moja tu. Nilitega masikio kumsikiliza ni sharti gani hilo. Leila, utaifanya hiyo kazi kwa miezi 3 tu. Yaani sasa umebakisha miezi 2 tu kwa sababu ushafanya mwezi mmoja. Lakini nishakutafutia mwanaume wa kukuoa na mwezi ujao nafikiria wataleta posa hapa. Wote mimi na mama tulishangaa kwa mshangao wa wazi wazi kabisa. Mama alichukia tabia ya baba kufanya maamuzi ya kuozesha mabinti zake kwa wanaume bila hiari yao. Na ukizingatia wanaume waliooa dada zangu ni wakubwa sana kiumri na waliolewa ndani ya ndoa za mitaala zenye ukiwenza. Lakini ndio hivyo, hakuweza kumpinga baba kile alichokiamua. Hakukuwa na pingamizi lolote lile. Lakini baba, mimi sipo. Hata kabla sijamaliza kuongea, mama aliniita kwa ukali. Leila! Alionekana kuchukia sana. Unataka kumpinga baba yako sio? Huna adabu wewe. Nilishangaa, maana sikutegemea kama mama anaweza kuwa upande wa baba, kuruhusu niolewe kirahisi hivyo kabisa. Baba aliinuka na kutoka zake nje. Alituacha mimi na mama pale nikiendelea tu kulia. Mama, mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa. Mbona unataka kunikatili kiasi hichi? Mama alinisogelea na kunikumbatia, alianza kunibembeleza. Je, nini kinaendelea ndani ya simulizi hii ya More Than Pain, yani zaidi ya maumivu? Jina langu naitwa David Moses. Samahani sana kwa kuweza kuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Ni changamoto tu za hapa na pale, lakini kwa sasa tumerudi tena kwa kishindo kizito zaidi. Usikose kufuatilia chaneli hii ya Mr. Love Simulizi kila siku, kwa sababu tunakuwekea maendelezo na simulizi mpya kila siku. Nifuate pale Instagram natumia david_moses29 kama inavyoonyesha kwenye peji yako hapa. Lakini unaweza kunitumia message WhatsApp kupitia namba hizo kwenye screen yako ili niweze kukuunga kwenye group letu la WhatsApp. Utalipia ada ya shilingi 1000 tu kwa mwezi mmoja. Asante, hadi wakati mwingine. Kwa heri.